Niko na familia Baby Mary baada ya kushuhudia dakika 90 za kivumbi, jasho na damu. Zilikuwa dakika 90 ambazo katikati yake kulikuwa na furaha, huzuni na baadaye furaha, licha ya kwamba kanuni imeamuru wasifuzu kwenda kwenye hatua inayofuata kwa maana nusu fainali ya African Football League. Kwake ilikuwa mechi ya kiasi gani ambayo baada ya dakika 90 nini anaondoka nacho kwenye nafsi yake? Familia Baby Mary, mambo mazuri.
Yes. Ah, mambo yako good.
Tuko live kutoka Cairo International Stadium.
Ah, niko live bwana. Ah, sisi tupo Gwambina lakini.
Tunashukuru sana kwa hilo. Kwa sababu tulikuwa tunaangalia mpira maana tuko sambamba na wachezaji.
Tulikuwa sambamba, yani tulikuwa nao live, tuko sambamba yani.
Tuko sambamba. Tuambie unaondoka na kipi baada ya dakika 90?
Yeah. Ah, kiukweli mimi kama shabiki wa Simba nimefarijika kwanza, nimefurahi kwanza, tuseme kwamba tumeandika historia sisi kama Simba. Matokeo haya hatukuwahi kuyapata mbele ya Al Ahly nyumbani kwake. Ni matokeo ambayo kwetu yamekuwa ni mapya na yenye kutufurahisha zaidi, kwa sababu unapomtoa Al Ahly, yani unaposuluhu na Al Ahly nyumbani kwake na nyumbani nako kwako umesuluhu 2-2, lakini pia kwake unasuluhu 2-2. Kwa hiyo tunazungumza ni bingwa wa Afrika, lakini katika timu top 5 Afrika nafikiri yule yuko kwenye namba 1, yani huwezi kumuondoa. Lakini leo hii Simba Sports anaenda Cairo na anaweza kupata matokeo ya 1-1 tena kwa goli la kwanza la utangulizi, mwisho wa siku anarudishwa, lakini mwisho wa siku tunatoka kwenye mashindano tukiwa wababe sana. Mimi nimefarijika kwa namna tulivyocheza, kwa namna tulivyo, nafikiri kanuni ndo zimeweza kutuondoa, lakini tulitamani kuendelea. Haikuwa bahati. Leo tunazungumzia tu swala la bahati. Mpira umechezwa mzuri, mpira mkubwa. Kila mchezaji alikuwa anajihadi kwamba tunahitaji kufuzu kwenye, hatuhitaji kumfunga Al Ahly, bali tunahitaji kufuzu kwenye haya mashindano. Lakini kuna advantage fulani tuliweza kuwini. Mwisho wa siku bahati haikuwa upande wetu, wakaweza kurudisha goli na sisi tukaweza kutoka, japo tumetoka lakini unyonge umebaki nyumbani kwao. Yeah.
Kwa namna ambavyo mechi ilivyokuwa ikiendelea, nini ambacho ulikuwa nacho? Pressure, furaha katikati, huzuni, nini experience ya dakika zile 90 wakati mechi inaendelea?
Yeah, pressure yangu nilikuwa nayo mimi ni pressure ya furaha, kwa sababu mpira ulivyokuwa unachezwa ulikuwa hujabezi upande mmoja. Ogopa leo Al Ahly alikuwa na defense, yani kwamba anazuia nyuma tu muda mwingi, amepaki basi. Haijawahi kutokea katika mechi zote nilizo kuzishuhudia za Simba na Al Ahly miaka hivi karibuni, toka mimi nimeanza kujua mpira ile kinaga ubaga ile. Sijawahi kuona tukio kama hili, lakini leo Al Ahly nyumbani kwake ana defense, anapaki basi tena basi la kutosha. Mbele unaona Simba tu tena nusu uwanja, nusu uwanja. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna muda Simba aliwawini upande fulani, mashambulio yalikuwa ni mengi, lakini hata upande wa goalkeeper nyuma, beki, full back za pembeni, mabeki wakati walikuwa vizuri. Unaona ukuta wetu kidogo ukawa mgumu zaidi. Japo kuna kipindi cha kwanza kwa kuna mistake kadhaa zilikuwa zinatokea pembeni, mipira inapita sana, lakini nafikiri za kati kwa zinashirikiana, mipira inazidi inakuwa fiti. Lakini mwisho wa siku akili ya mwalimu kwanza na John Bocco nafikiri alienda kuweka nguvu kwanza, wale wapoteze direction, kwa sababu akiamini kwamba yule mtu anaweza akarejea baadaye. Mwisho wa siku Simba ikaja ikafunguka, tukapata goli. Tumepata goli lakini bado wakaja wakarudisha. Mpira haukupoa, mpira bado ulikuwa ni wa kasi zaidi, wewe mwenyewe unaona. Lakini sabu, nafikiri ile sabu ya Onana, mimi kama ningekuwa mwalimu ningemtia Moses Phiri pale. Ile mechi ilikuwa na umuhimu sana kwake kwa kwanza. Yes, ningemtia Moses Phiri kwa sababu unaona toka ingia Onana na Miquissone kuna mipira kadhaa ilikuwa inapotea pale kwenye winga ile ya pembeni pale, inaishia pale pale. Mipira ilikuwa haifiki tena mbele, japo Baleke alikuwa anapambana ile kasi nini, lakini mipira ilikuwa haifiki. Lakini yote kwa yote, Fabrice Luamba Ngoma namba 6 na Putin namba 8. Yaani pale ndipo mpira ulipokuwa umehifadhiwa mpaka unaona Simba leo imeweza kung'aa zaidi. Siku zote unapokuwa na viungo wakati imara, wanacheza vizuri, mpira unatulia. Nafikiri hata nyuma pressure inapungua na mbele pia pressure inapungua. Sadio Kanouté, Fabrice Luamba Ngoma kwa leo alikuwa ni muhimili wa Simba katika zile nafasi za katikati. Kwa hiyo nawapongeza wachezaji wote wameweza kupambana. Kennedy Juma kaingia sub, lakini Mingo alizokuwa anazizuia huko nyuma bwana.
Hatari.
Wewe usihadisie, leo wachezaji wameingia wamepambana vibaya mno. Wachezaji wamecheza diadi, walikuwa wanahitaji kitu fulani kufuzu katika mashindano haya. Nafikiri bahati tu haikuwa upande wetu. Yote kwa yote tunawapongeza, wametuonyesha nia. Mpira wa Tanzania unazidi kukua. Hatujivunii kama Simba, tunajivunia kama Tanzania. Leo hii tunacheza na Al Ahly nyumbani kwake, tunaweza kusuluhu matokeo. Hakuna timu yoyote hapa Tanzania iliyoweza kuwini katika kitengo hichi zaidi ndo Simba leo. Na kama tunavyozidi kuambiaga, sisi tunatangulia, wao watafuata. Tulianza kufungwa 5, tukaja 1, leo hii tunasuluhu. Pata picha matokeo yajayo yanakuwaje. Na yote kwa yote nyumbani tulianza kuwafunga 1, tukaja 1, juzi tumekuja 2-2.
Pata picha matokeo yajayo yanakuwaje. Simba tunazidi kuimarika, Simba tunazidi kuwa imara. Kikubwa kwetu ni dua. Naamini insha Allah yule Al Ahly tutakuja kumtoaga nje ndani, na hatoamini kwa sababu Champions League iko mbele yetu. Ni mashindano ambayo tunakuja kushiriki. Tumetoka Super League, tunarudi NBC, lakini hata November I mean tuna Champions League inaanza. Vyovyote vile tunaweza kukutana naye, hata kwenye hatua ya nusu finali tunaweza kukutana naye. Hichi kisasi hatutokiacha kikalala.
Hamjasahau.
Hatujasahau.
Hamtosahau. Yaani ni kama ukurasa mmeufunika hapo mmehifadhi.
Tumehifadhi na tutaufungua mpya. Kwanza wenyewe hawaamini kilichotokea leo mpaka sasa hivi huko walipo hatujui majira yao ni saa ngapi. Hawaelewi, mpira umeisha, wamelala chini. Yaani kwamba tulikuwa tunaenda, tulikuwa tunapata aibu nyumbani. Al Ahly kumtoa nyumbani kwake ni jambo gumu sana. Hata kupata ile suluhu ya matokeo nyumbani kwake ni kitu kigumu sana. Alafu timu inatoka Tanzania, Simba Sports Club inaenda kumwangusha goli 1-1 Misri pale Cairo. Wewe mwenyewe una jamani.
Unataka nini? Upewe nini? Yaani ili ulalamike inabidi uwe na nini?
Yaani malalamiko inabidi tu tuyaache kwa sababu tuko viwango vingine. Timu yetu inazidi kuimarika, timu yetu inazidi kuwa bora. Naamini kwa miaka ya mbeleni hapo Simba itazungumzwa kwa staili nyingine kabisa. Leo hii tu mashindano haya ni mapya. Tukiwa kama wafunguzi hatujatoka kinyonge. Nyumbani tumefungua vizuri, tumeshinda 2-2. Away tumeenda kwa timu kubwa, timu bora Afrika, tumetoka kwa 1-1. Yaani tumeonyesha kwamba hata wale waliotushirikisha kwenye haya mashindano kwamba sisi sio wanyonge na hawajakosea. Yaani kwamba katika timu bora hapa Tanzania uiachi Simba nyuma. Lazima uitamke Simba, zingine zitafuata. Na kama unavyotamkwa unapewa kipaumbele, na sisi hatujawahi kuwafelisha. Tumetoka kibabe jamani.
Umetoka? Huu ni ubabe, ubabe.
Kibabe.
Sio tena kiume, hapa ni kibabe.
Ubabe kiume ile ishapitwa na wakati. Huu ni ubabe. Kumtoa Al Ahly nyumbani kwake kwa 1-1 ile, huo ni zaidi ya ubabe. Al Ahly bwana, kupata matokeo ni ngumu. Ndugu zetu watajionea.
Wanaondoka jasho.
Watajionea.
Zai atakuja kusimulia.
Watakuja kutuambia. Wanangu wako Misri watakuja kuniambia wenyewe walionaje kile pute kilivyokuwa kinaendelea. Kwanza uwanja ulikuwa tuli. Sijai kuona mechi ya Waarabu inacheza uwanja umetulia. Uwanja umedoo. Yaani unaona kabisa wenyewe wameshika mioyo.
Kwa mara nyingine Lunyasi ananyamazisha majukwaa ya Waarabu.
Tulianza na Wydad, tumekuja na Al Ahly.
Mohamed Ouattara.
Alafu hizo ndo timu mbili bora Afrika. Ukitoka Al Ahly unaenda Wydad. Sasa leo hii tulikuwa kwa yule bingwa mwenyewe anajiita bingwa Champions League. Ila mwenyewe amefanya
Hatari. Mnarejea nyumbani sasa, neno lako la mwisho.
Yeah.
Mnarejea mlipo pazoea.
Tunarejea nyumbani, tunarejea tulipo pazoea. Matarajio na mechi iliyoko mbele yetu ni NBC Tanzania Bara. Tuna dabi. Dar es Salaam dabi. Yale mambo aliyoyaona pale Misri yale ni madogo. Hapa nyumbani ile Benjamin Mkapa tumetia hela zetu kuremba ule uwanja. Lazima tukautumie vilivyo. Al Ahly amekuja amekaa mbili. Wao wajiandae vizuri. Zile tano zile za miaka ile zinaweza zikarudia. Mimi sikuhadisi.
Yaani safari hii kile cha mwaka 2012 kina
Kinaweza kikarudi muda wote. Tumejipanga vizuri. Tumetoka kwenye Simba mkubwa wa Afrika. Tumerudi kwenye nini? Kwenye wale vyura wa jangwani wale.
Sasa kama umemsimamisha Simba utashindwa na kichura.
Sasa kichura kile siteke tu, kwani unatumia nguvu? Yaani chura unampiga unamuongezea mwendo, tembea mbele.
Nenda.
Tukutane kwenye NBC Tanzania Bara. Tuko vizuri, tuko imara. Matarajio yetu sisi ni kuona dabi yenye mvuto, dabi yenye kupendeza. Tunataka tuone boli likichezwa, boli likitembea, alafu Simba anatoka mbabe.
Shukrani sana bebe.
Hatujawahi kufeli.